So event ambayo tunaileta mbele yenu inaitwa Beauty Legacy Gala, na ni event ambayo mimi nilifikiria kwamba imekuwa miaka mingi tangia niwe Miss Tanzania. Mwaka huu ni miaka 20 tangia nichukue taji la Miss Tanzania. Nikaona kwamba kila mmoja wetu kwa nafasi yake amefanya mambo mbalimbali katika jamii. Kila mmoja amekuwa na mafanikio makubwa sana katika jamii. Lakini nikawaza, je, itakuwaje tukikutana wote kwa pamoja tukashirikiana katika kufanya kitu ambacho kitakuwa kikubwa zaidi, ambacho kitanufaisha zaidi jamii yetu. Kama mnafahamu na najua mnafahamu kwamba siku zote tukifanya mashindano ya warembo yakifanyika, warembo wakichaguliwa wanakuwa wanasema kwamba ni beauty with purpose, kwamba sio urembo tu, ni urembo ambao una malengo. Na mara nyingi inajulikana kwamba hata mimi wakati wangu miaka 20 iliyopita nilikuwa nikijishughulisha na shughuli za kusaidia jamii. Kwa hiyo nikaona nisifanye kitu peke yangu, nijumuishe na wenzangu. Tuko hapa mnaotuona, lakini wako wengine ambao wanatunga pia mkono ambao kwa bahati mbaya leo hawakuweza kujumuika na sisi, lakini tuko pamoja sana na siku ya tukio ambayo gala itakuwa ni tarehe 14 Novemba mwaka huu. Tutakuwa wote ambao Mungu atatujalia kuwa hai, ambao tutakuwa Tanzania ama Dar es Salaam, tutakuwa pamoja katika tukio hilo. Event hasa ni ukiachana na kwamba ni nafasi kwa sisi kwetu kama warembo wa Tanzania waliopita na wa sasa kutukutanisha, lakini lengo kuu ni kutukutanisha ili tuweze kukusanya misaada kwa ajili ya kwenda kupeleka katika jamii. Walengwa ambao sisi tunatarajia kuwapelekea misaada ni wakina mama. Baadhi yetu warembo tulioko hapa ni wakina mama tayari, na vile vile misaada tunatarajia kupeleka pia kwa watoto. Kama sisi pia ni wamama na pia tuna watoto. Kwa hiyo walengwa ni wa aina mbili, wakina mama na watoto. Na tunatarajia kutengeneza maktaba kwa ajili ya hospitali. Tutachagua hospitali kubwa ambayo inatumika na watu wengi. Tutatengeneza maktaba kwa sababu kama mnavyojua watoto mara nyingi huwa wanalazwa hospitali. Wanapolazwa pale hospitali, si wengi wao wanakuwa katika umri wa kwenda shule, lakini hawawezi kusoma, hawawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sisi tukawaza kwamba tukishakusanya zile pesa tukatengeneza maktaba katika hospitali mojawapo kubwa hapa nchini kwetu, itawasaidia basi wale watoto ambao huwa wanakuwa wamelazwa, wanakaa tu pale kitandani maskini, hawawezi kufanya chochote mpaka warudi shule. Lakini tukiwatengenezea mazingira mazuri, basi wanaweza kufanya shughuli zao za shule, wanaweza wakajisomea. Kwa hiyo ikawa huo ni msaada mkubwa katika jamii. Jambo la pili ambalo tulikuwa tumefikiria pamoja ni kutoa msaada katika wodi ya wazazi. Kwa hiyo tutachagua pia hospitali, tutapeleka msaada ikiwa ni pamoja na vitanda, lakini pia kukarabati hiyo sehemu ili ionekane pia vizuri zaidi. Cha tatu ama msaada wa tatu utaenda kwa watoto ambao wanazaliwa ni njiti, ambao mara nyingi sana watoto wakizaliwa njiti wanapata wengine wanafariki kwa kutokana na kutokuwa na vyombo ama vifaa vya kuwasaidia katika ule muda ambao wanatakiwa kukua ili kuweza kuishi vizuri katika dunia. Kwa hiyo sisi tunapanga kutoa misaada katika hao jamii hao watu wa aina tatu, watoto na wakina mama na watoto wanaozaliwa njiti, na tuna uhakika kwamba kwa pamoja tunaweza tukafanya kitu ambacho kitakuwa cha kihistoria. Nimefurahi sana kwamba warembo ambao nilizungumza nao wote wamelipokea vizuri, lakini sitaki kuwasemea kwa sababu wengine wako hapa, watawaambia wao wanafikiriaje. Lakini cha msingi tukasema kwamba ni tujumuishe nyinyi ndugu waandishi wa habari, ni kwamba hii taarifa tunaomba muipeleka katika vyombo vya habari ili iweze kuwafikia Watanzania wenzetu. Kama mnavyojua, sisi kama sisi hatuwezi kufanya chochote, lakini tukipata support kutoka kwa makampuni, kutoka kwa watu binafsi na watu mbalimbali ambao wanapenda kusaidia, tunaweza tukafanikisha hii shughuli, na tunawategemea sana. Na ndio maana sisi tukaona kwamba ni vizuri tusinyamaze tu tukakichukua hiki kitu kama cha kwetu, tuwaite ndugu zetu waandishi wa habari, mje mtusikie idea yetu. Tunatarajia mtatusaidia sana kuwaeleza Watanzania.
Well, ningependa kusema kwamba naamini kuwa Miss Tanzania ni zaidi ya kuwa na sura nzuri ama mwili mzuri. Sisi kwa pamoja ni alama ya mchango wa jamii, na napenda kumpongeza Dada Jacqueline kwa kufikiria hili, ni jambo jema sana.
Asante.
Imagine kila mmoja wetu akishinda Miss Tanzania, tunaandaa project Mwingine ataenda kwa mayatima, walemavu wa macho. Sasa imagine kitu gani tunaweza kufanya tukiwa kwa pamoja. Kwa Watanzania wakae mkao wa kula, maana kwa pamoja tuna mambo mengi mazuri kwa ajili ya jamii yetu.
Kwa kweli mimi ningependa kwanza kabisa kumpongeza sana Miss Tanzania mwaka 2000, dada Jacqueline. Umefanya jambo kubwa sana kwa sababu hata ile Ijumaa ambayo tulikutana, actually tulikutana before this, tulikutana siku ya Ijumaa na nadhani ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa warembo wa Miss Tanzania, ni wote ambao tulishai kushika taji la Miss Tanzania kukutana katika sehemu moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri sana, na lengo pia ambalo limetufanya tukutane ni jambo la kihistoria. Sisi katika mashindano, tukimaliza mashindano ya Miss Tanzania na tukienda kwenye Miss World, jambo moja kubwa sana ambalo linapewa kipaumbele ni swala la beauty with a purpose. Kwa hiyo katika swala la beauty with a purpose inaashiria kwamba ukiwa mrembo na ukiwa nembo ya nchi ni lazima u give back to the community. Na hilo sisi tulilifanya individually kama mamisi tofauti wa miaka tofauti, lakini kwa mwaka huu na tunaiombea iwe ni ya mwendelezo. Itakuwa ni jambo ambalo tunafanya kwa ujumla wetu kuanzia Miss Tanzania mwaka huu na hata atakaye kuja kupatikana huko mbeleni kwa ajili ya ku give back to the community, kusaidia madaraja ambayo dada Jacqueline ameyataja hapa. Na ni vizuri kwa sababu inawapa faraja wa Tanzania na inatuonesha sisi uwezo wetu, hatuishii tu kwenye urembo, kuvaa vizuri, kuonekana vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo once again ningependa kukupongeza sana na nimefurahi kujumuika na Miss Tanzania wenzangu, and I'm hopeful kwamba tutafanya mambo makubwa zaidi.
Nafikiri kama wenzangu waliotangulia kuzungumza, hili jambo kweli ni la kihistoria, halijawahi kutokea kwenye nchi yetu kwa warembo wenye historia ya Miss Tanzania kuweza kuungana pamoja. Lakini ingawa tumechelewa, tumeamua au mwenzetu alibuni wazo lake kwamba ametimiza miaka 20 kwenye hii tasnia ya urembo, sio vibaya akaweza kuliangalia kwa jicho la kipekee, kutukutanisha wote na kuweza kuona namna umoja wetu unaweza kutumika kurudishia jamii iliyotutoa. Nafikiri wote tuna alama ya urembo ndio, lakini tulikuwa ni wawakilishi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sio vibaya tukaungana kwa nguvu zetu kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana na jamii, tukatoka eneo moja tukafika eneo lililo bora zaidi. Kwa hiyo nina furaha kubwa na nampongeza sana Jacqueline na wapongeza wote Miss Tanzania kwa kukubali wito wako na kucommit kushirikiana, kwa sababu hata misingi ya nchi yetu inasimama kwenye umoja, na umoja wetu tunatarajia utaenda kuwagusa wanajamii wenye uhitaji zaidi, lakini vile vile alama ya urembo itumike kwa tija zaidi, tuwe mfano na tukaweze kuitumikia jamii na tukaungana na jamii hii kama nilivyosema iliyotutoa, na tunategemea kuendelea na hili zoezi kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunaomba sana kuendelea kuungana mikono waandishi wa habari na wanajamii kwa ujumla, ili tuweze kufikisha hili jambo kwa sehemu ya tija zaidi kama tunavyotarajia.
Jackie, kwanza kama kila mtu alivyokupongeza, mimi napenda kwanza kukushukuru kwa kutuunganisha wote. Na ulichokiunganisha si kwamba tu ni sehemu ambayo sisi tutajivunia zaidi, lakini ni sehemu ambayo umeonyesha kutokuwa binafsi. Wewe umetimiza miaka 20 tangu upate hili taji, lakini ukafikiria kwamba si vyema sana kufanya hilo jambo peke yako, ukatuita sisi wote. Sisi tunaweza kuambia tu kwamba hichi kitu ambacho umekileta ni kitu ambacho kwanza kimetuheshimisha. Kimetuheshimisha kwa sababu tumeweza sisi wanawake, umeweza kutuleta wanawake wote tulioshika hili taji pamoja. Kitu ambacho labda hakuna hata mmoja wetu aliweza fanyaje kufikiria. Hii ni platform ambayo sisi kwanza tunajivunia na sehemu ambayo unaweza ukasema beauty legacy is our own. Yani ni kitu ambacho yani tunaweza tukasema leo tuna matatizo haya, tunaweza kutatua tatizo fulani kwa pamoja. Kwa miaka mingi sana ambapo nafikiri kila mtu ameelezea, sisi warembo tofauti tofauti tuna foundation zetu, tunafanya mambo peke yetu.
Unaenda huko unahangaika peke yako, lakini kitu moja ambacho naweza kumshukuru Mungu kwamba umoja huwa unafanya mambo makubwa zaidi kuliko ambapo ukiwa unasogea peke yako. Kwa hiyo through Beauty Legacy, Jacqueline, umetusaidia sisi kwamba chochote ambacho tutafanya, kama tulikuwa tunafanya mara 5, baki kitafanyika mara 5,000, which is the best kwa sisi, kwa sababu tunavyoendelea kuongeza hatua 5,000 kwa kitu kimoja, tunaendelea kusaidia jamii yetu ya watu 5,000 na zaidi, ambayo hiyo ni maendelezo katika vitu vyote tunavyofanya kama.